Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, na tunaona kilichotokea kule kwenye mnara wa Burj Khalifa. Naomba nianze na hili pale jijini Dubai. Siku ya juzi ni jana, kwa sababu ilikuwa ni saa 6:01 na mimi nikiwepo eneo lile saa 6:01 kuonyesha umuhimu wa ziara ya Mheshimiwa Rais wetu aliyoifanya nchini UAE, lakini ndani ya jiji la Dubai walitoa kama zawadi kwa Mheshimiwa Rais na kwa taifa letu kuonyesha bendera ya taifa letu kwenye jengo lile refu kuliko majengo yote duniani. Kwa hiyo kwa kweli ile ni zawadi, na wakaendelea mbele. Naomba niwaambie Watanzania, ile ni zawadi kwa Mheshimiwa Rais wetu, na hasa tukiwa ndani ya mwezi huu wa tatu ambao tunasherehekea Malkia wa Nguvu wote duniani, na Tanzania tukiongozwa na Malkia wa Nguvu mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na jana tena usiku muda ule ule wakarusha bendera ya taifa letu ikiwa na picha ya Malkia wa Nguvu ndani ya taifa letu, lakini Malkia wa Nguvu kama mfano ndani ya East Africa, Afrika yenyewe na duniani, kwamba yupo rais makini mwanamke anayepambana. Huu ni mwezi wa wanawake. Kwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Niwaambia Watanzania watarajie pia siku ya leo katika kuendelea kuibrand na kuuza fursa tulizonazo ndani ya taifa letu. Wataona pia bendera yetu ikiendelea kupandishwa kwenye jengo lile lile, na leo hii tutakuwa na mlima Kilimanjaro kwenye chini ya bendera yetu kwenye jengo lile refu kuliko majengo yote duniani. Nilipenda nianze na hilo kwa sababu hii tunaibrandi nchi yetu, tunawaeleza wawekezaji kwamba Tanzania ni salama. Tunawaeleza wawekezaji kwamba Tanzania ina fursa nyingi za wao kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunaendelea na tutakwenda kwa mwezi mzima huu katika kueleza fursa tulizonazo, kwani Waswahili wanasema kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Sisi tunaliuza taifa letu, bado fursa ziko nyingi. Na katika kuuza taifa letu na kuonyesha fursa ziko nyingi, wametangulia kusema mawaziri wenzangu, mikataba iliyosainiwa siku ile ya tulipokuwa na kongamano la uwekezaji na biashara, mikataba 36 ambayo thamani yake imeshatajwa, sina sababu ya kuitaja tena, na nipende tu kuwapa update wa Tanzania. Siku ile tulisaini mikataba 36 na siku iliyofuata tulisaini mkataba mmoja wenye thamani ya shilingi trilioni 3.5. Kwa hiyo zinaongezeka kwenye zile 17.35, tunakwenda kwenye trilioni 20. Tumesaini hati za makubaliano. Hii moja iliyoongezeka ni kwenye eneo la kilimo, lakini mnyororo mzima wa thamani wa zao la miwa. Tuna